Bim bam.
Maliza kazi kama mkataba ulivyosema. Naam.
Kuna simu kutoka Sauti International.
Mwambie sitaki kuonana naye. Ah, sasa mimi sizungumzi nao chochote, hawana mpango wote wa jamaa. Sema rusha mikono yako hewani kama unapenda ifani, au sio?
Au sio, au sio, au sio.
Au sio? Au sio? Bwana tuko naimba au kipi?
Kaji pale au sio? Tusawazishe ya mambo nini pale. Tuweke amani nini tuweze kujenga ushirikiano, tutengeneze mambo zaidi na zaidi mazuri bwana.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia, msamaha.
You know, my brother, now it's not like he doesn't have money in a sense. I was like, okay, but this is life. Let's keep doing it. That's it.
Angalia.
Yeah.
Mbona unaogopa nini sasa? Bwana chukua mzee wangu, tutakushushia bwana. Shusha miwili tu. Toa au vitu wengi kwa chini mstari. Hapana. Rusha mikono yako hewani kama unapenda.
Kabisa. Period.
Na hii inakuwa inasawa vipi? Kwa sababu sisi tuko katika matangazo muhimu ambao watu wanakuwa wanatuona pale, watu wanakuwa wengi na pesa inapatikana ya kutosha tu. Na kitu kingine ni kuwa sasa
Nini tena mama, mambo madogo haya, sikiliza kwako kwa hela.
Chukua mama usi. Chukua yote tu tukuletea.
Wewe mimi kacheni.
Like he went to DJ, he's asking for a chance to perform. So DJ is telling him like, wait, shut up.
What happened?
I don't know, like it's old movie. So I don't know what's going on. They're just
Hizo habari mimi sio kusikia, ndio maana nimewaleta vijana. Hey, kwa nini sasa wachangamkie wenzio? Si unaongea wewe? Brother, ndio maana hawaje kuambia ulichonifanyia. Wameshanieleza kila kitu. Sasa nataka na wewe pamoja na yeye. Alafu tukienda huko fanya connection yake. Kipande tofauti katika ile tamasha. Anaonekana kwamba msimu. Nisikia vibaya kuona msichana mzuri kama wewe nini afu umekaa peke yako hivi hata kinywaji mkononi. Sijui unaonaje kama tukaingia kwenye meza yetu tukapata kinywaji.
Samahani, sio kwa
Kwa hiyo, yaani nimeshakuona kusema kwamba connection tunazo kibao za kumwaga ni wewe tu ni mchapa. Mara moja tu.
Alafu kingine sasa ni kuwa haiwezi kuandaliwa tamasha bila sisi kuhusisha pale kama wageni heshima. Kitu gani?
Ndio dogo.
upload for mistake, I think in YouTube. I don't know who did that. I don't think it's the TID. He himself did that. I think it's just someone saw it and uploaded it. That's why I think you see the problem is I'm here. I'm here. I'm gonna fight with you in anywhere.
Siku moja nitafika.
Like I'm ready.
Unajua jana nimeanza kupanda ngazi. Alafu wale pumbavu wanataka kuniletea mimi gozigozi. Sio kina JK AY.
Oh, huyu jamaa msanii.
Eric anatisha mshikaji wangu. Asipongea kurasi. Msanii wa underground kodi bana. Eh bwana, nipe mistari.
Mnaruhusu waingie?
Okay, mwambie wengine.
Mmeambiwa ingieni.
I told you, one day I'm gonna be a hero, a great hero. Sasa waamini? Unaamini?
Lakini bado usisahau, bado hujafika. Safari ni ndefu. It's a very long safari.
Dada,
Najua ni I've hurt you. Najua
nataka kuzungumzia swala moja tu.
Swala lenyewe ni kuhusu ripoti ya uchunguzi ya awali ya malipo ya shilingi milioni 20 ambayo yamefanywa katika kampuni ambayo haikustahili malipo.
Million issue.
Zuena, najua jinsi gani hali hii imekuchosha, lakini I promise sooner or later everything will be okay. Naomba uwe mvumilivu tu.
Eric, hivi ndio tulivyopatana?
So this is the first movie that I.
Sio hatari, maisha yote.
So it's one like, is that your song? I was like, yeah, that's my song. So what you waiting to record? Like that?
Exactly. Sasa sehemu ambayo unastahili wewe kukaa ni huko.
The place that you deserve to live is there. It's out. Out.
Jamani, hivi nyinyi hamsikii?
Wewe tunakuimbisha wewe mind.
Hamwelewi? Nimesema hivi, kuna mtu namsubiri.
Mona Lisa. That's like one of the
Kizimu kama wanamuziki. Au sio bwana, wanajifanya mabata watoto kishua. Hamna, sio hivyo bado, sio hivyo unakosea. Au vipi? Kama ulivyosema brother Sam, unajua sisi kama wanamuziki inabidi tukae chini tukiwa wamoja, sio kama kwenye muziki tu, hata zaidi ya muziki. Mama nisikilize mimi, mama nisikilize mimi, usisikilize baba.
Imekuwaje wewe nilikwambia samaki wangu wote lakini sijui
Fagilia au sijui tunajisifia kama watu wengine walivyosema, ni kwamba kwa hapa Bongo mapromota wote wa muziki, yani muziki ya rap, muziki nini, wote tumeweka mapromota. Hakuna anayefukuta. Ukija kwenye mambo ya TV station, radio station, yani zinalazimika kucheza nyimbo zetu sisi ili watu waweze kukaa chini na kutazama. Kucheza nyimbo zetu wanatazama. Sasa wanakaa wanatazama, alafu kuhusu studio sijui Master J, sijui P-Funk nani Kamamba, nyingi zimejengwa kwa ajili yetu.
period.
Tusipoenda pale.
Ah, it's easy.